Visanduku vyeusi vya ndege ya Sriwijaya iliyopata ajali vyapatikana. Tukio linalotengeneza vichwa vya habari kwa sasa duniani kote ni ajali ya ndege ya abiria Boeing 737-500 mali ya shirika la Sriwijaya Air la nchini Indonesia, ambayo ilipotea katika mfumo wa rada Januari 9 mwaka 2021, zikiwa ni dakika 4 tu tangu kuruka katika uwanja wa ndege wa Jakarta nchini humo. Muda mfupi baadaye zilipatikana taarifa kuwa ndege hiyo iliyokuwa na abiria 62 ilikuwa imepata ajali na kuangukia baharini katika eneo la Pangkang, na habari mpya kwa sasa ni kupatikana kwa visanduku vyeusi vya ndege hiyo ambavyo ndivyo huratibu mawasiliano yote ndani ya ndege. Waziri wa usafirishaji wa Indonesia Budi Karya Sumadi Jumapili ya Januari 10, 2021 amesema kuwa ndege hiyo ilichelewa kuanza safari yake kwa muda wa saa moja kabla ya kuruka. Shirika la ndege Sriwijaya limesema kwenye taarifa yake kwamba safari ya ndege ilitarajiwa kutumia dakika 90 kutoka Jakarta hadi Pontianak, ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kalimantan Magharibi kwenye kisiwa cha Borneo. Kulingana na mkurugenzi wa shirika hilo Jefferson Jauwena, amesema kuwa ndege hiyo ilikuwa kwenye hali nzuri kabla ya kuruka, huku ikielezwa kuwa kulikuwa na jumla ya abiria 56 na wafanyakazi 6. Waziri Sumadi amesema kuwa meli kadhaa ikiwemo meli 4 za kivita tayari zimesambazwa baharini katika jitihada za kuhakikisha kuwa operesheni ya uokozi tayari imeanza. Ripoti za vyombo vya habari zinasema wavuvi wameviona vipande kadhaa vya chuma vinavyoaminika kuwa ni sehemu ya ndege hiyo mchana wa Jumamosi kwenye maeneo ya visiwa. Mamlaka za nchi hiyo zimeeleza hii leo kuwa vifaa viwili vya kurekodi sauti na mwenendo wa ndege vimeonekana katika eneo ilipodondokea ndege hiyo, huku mkuu wa kitengo cha usalama wa safari nchini Indonesia amethibitisha kupatikana kwa visanduku hivyo. Msemaji wa polisi Yusri Yunus amesema kuwa wamepokea mifuko miwili, mmoja ukiwa na sehemu za mwili na mwingine ukiwa na mali zinazoaminika kuwa ni za abiria wa ndege hiyo. Mamlaka imeweka vituo viwili vya kushughulikia yanayohusiana na ajali hiyo, kimoja kwenye uwanja wa ndege na kingine kipo bandarini. Familia zimekusanyika katika vituo hivyo kwa ajili ya kusubiri taarifa za wapendwa wao. Imeandaliwa na Azizi Hashim. Naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali.